Machozi yote niliyolia hapa, atatwaa leso, atapanguza machozi yote niliyolia hapa.
Kaza mwendo ili tuingie mbingu, kaza mwendo ili tumwone Bwana. Tupige vita vizuri vya imani, tuvikwe taji, taji la
Pamoja mafundisho ya Pasaka kwenye redio, sababu korona imesababisha kwamba watu wote wafanye reke nyumbani, watafakari nyumbani. Na sasa tuko tunazungumza pamoja juu ya uwezo wa Pasaka. Injo tuko tunazungumza, na tangu jana tulianza somo inaonyesha ulinganifu wa Pasaka ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tumeona kwamba kwa macho ya Wakristo Pasaka ya Wayahudi ni unabii juu ya Yesu Kristo, na Agano Jipya lenyewe linashuhudia kwa Waibrania sura 10 na mstari wa kwanza mpaka wa pili kwamba mambo yote iliyotendeka katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuja kwa Agano Jipya. Pasaka hii ilitabiriwa zaidi ni ukombozi au redemption wa damu ya Yesu Kristo kwetu sisi. Niliendelea kuonyesha kwamba Pasaka kwa jumla iligusia neema ya wokovu kutoka kwa Mungu. Lakini pia tukaona kwamba ile damu iliyonyunyiziwa kwenye miimo ya nyumba, ya milango ya nyumba, ilikuwa na shabaha ya kukomboa mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Sawasawa na sisi damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani imetuokoa na dhambi na mauti na hasira ya Mungu kwa dhambi zile ambazo zilikuwa zimetendeka. Mwana-kondoo wa Pasaka mwenyewe kwa jumla alikomboa wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Inamaanisha kwamba yule aliyeuawa, yule mwana-kondoo aliyeuawa akauawa mahali pa mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Na sisi tufahamishe kuwa msalabani Kristo Yesu amekuwa mwana kondoo badala yetu. Na ndiyo maana tutasoma pamoja wa Korinto wa kwanza sura yake ile ya 5 na aya yake ya 7. Ni pale tutasoma neno la Mungu. Wa Korinto wa kwanza tunaiangalia ile sura yake ya 5, tunazungumza pamoja na mstari wake ule wa 7. Karibu kwa msomaji wetu Mzee Luyando atusomee.
Wakorinto wa kwanza sura 5 aya ya 7.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi jisafisheni mukatoe ile chachu ya kale, mupate kuwa donge jipya, kama vile mulivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
Ni nani?
Yaani Kristo.
Amen.
Amina.
Amen. Ile njo neno ninatafuta pale, maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Kristo Yesu.
Amina.
Kama vile mwana kondoo alikuwa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa Israeli, vivyo hivyo Kristo Yesu amekuwa Pasaka wetu. Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Yaani Kristo amejitoa badala yetu, mahali petu kwenye sisi tungetolewa, Kristo ametolewa.
Amina.
Tunasikia kumpenda na kumfurahia sana.
Ndiyo.
Tungepata ng'ombe wapi na njiwa wapi? Hata na wale wenzetu walioipata ilifanyika mwaka kwa mwaka. Kuhani mkubwa aliingia patakatifu pa patakatifu kwa alama ya upatanisho. Lakini sisi mwana kondoo wetu Yesu Kristo ameingia mara moja tu mahala patakatifu. Na yeye hakuenda na sadaka, yeye hakuenda na damu, yeye hakuenda na zabihu. Sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuwa kuhani mkuu, lakini ndiye alikuwa sadaka pia. Yeye pekee ndiye alikuwa kuhani na yeye pekee ndiye alikuwa sadaka. Libarikiwe jina lake.
Amen.
Wapendwa, ninataka sasa tuchunguze jambo la nne, Nalo ni mwana kondoo wa Pasaka asiwe na kasoro. Ilitaka kumaanisha nini? Sababu tuko tunachambua hii matendo iliyotendeka wakati wa Pasaka ilitaka kumaanisha nini kwetu sisi. Na Musa, Mungu anamwambia kwamba yule mwana kondoo ambaye atakayetolewa, wakati anatolewa awe wa mwaka moja, lakini asiwe na kasoro, yaani asiwe na ulema wowote ule. Ilitaka kumaanisha nini katika haya masemi na katika haya maandiko menyewe? Wakati tunaiangalia Biblia yetu ni Kutoka 12 na mstari wa 5. Lakini sasa sisi tusome Yohana sura 8, tuone aya yake ya 46, tuone Biblia inataka kuzungumzia nini kwa ajili yetu.
Yohana sura 8
na mstari wa 46
na mstari ule wa 46 Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
kabisa. Amen.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamunisadiki?
Ndiyo.
Amina.
Amina. Yesu Kristo mwenyewe yeye alikuwa naye mwana kondoo bila kasoro.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha alikuwa mwana kondoo bila dhambi yoyote, bila lawama yoyote, bila kasoro yoyote. Maandiko matakatifu hapa inazungumzia, inasema, ni nani kati yenu mwenye anaweza nishuhudia kwamba nina dhambi?
Hayuko.
Hata Yesu mwenyewe anawauliza, hata kama mnakwazikia hii kweli yenye mimi nawahubiri, hii maneno yenye mimi nawashuhudia, mtie kidole mnilaumu, niko na kasoro wapi? Niko na lawama wapi? Yesu Kristo mwana kondoo wetu, Yesu Kristo Pasaka wetu, alikuwa Pasaka bila kasoro, alikuwa Pasaka bila lawama. Sawa sawa na vile ule mwana kondoo wa Pasaka kwa agano la kale ilitakiwa asiwe na lawama, asiwe na kasoro. Kiroho ni zambi.
Ndiyo.
Sasa na Kristo anasema kasoro yangu iko wapi? Alikuwa hana kasoro yoyote.
Hana kabisa.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Inamaanisha hatuna mashaka ndani ya yule Pasaka wetu.
Hatuna.
Alieneza shurti zote.
Ndiyo.
Alieneza agizo zote ze Mungu aliagiza.
Iko kweli.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Waibrania sura 4 aya 15. Waibrania sura 4 aya yake ya 15. Sababu ni mafundisho, ndiyo maana tuko tunasoma maandiko mengi.
Waibrania 4 aya ya 15. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa hamuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Hatuna kuhani mwingine ambaye angechukuana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu. Sababu hata wale makuhani nao walikuwa na udhaifu wao, walikuwa na kasoro zao. Wangewezaje basi kuchukulia udhaifu wetu na wenyewe wana udhaifu? Ilitakiwa kabla waingie hekaluni wajisafishe. Itakiwa kabla waingie patakatifu wajisafishe, wahakikishe nao dhambi zao zimesamehewa.
Ndiyo.
Lakini Biblia inasemaje?
Bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
Yesu Kristo ule alijaribiwa na sisi katika mambo yote, lakini bila kufanya dhambi.
bila kufanya dhambi. Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Bila kufanya dhambi.
Kristo yeye hakufanya dhambi. Ni kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ukitaka kuandika message yako naandika ku 085 33 50 165. Tunaweza pokea message na tunakujibia kwa ulizo au kuombea hitaji yako. 085 33 50 185. Mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Inawaletea somo juu ya Pasaka, uwezo wa Pasaka. Na nukta tuko nayo iko inazungumzia, inaonyesha ulinganifu wa Pasaka ya Agano la Kale na Agano Jipya. Unabii huu ilitabiri juu ya nini? Yule Pasaka aliyetolewa ilidaiwa awe mwana kondoo asiwe na kasoro. Na hii ilionyesha unabii kwamba Kristo Yesu Pasaka wetu atakuwa bila dhambi. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Alivaa mwili sawasawa na sisi, lakini alikuwa bila dhambi.
Ndiyo.
Alieneza, alikuwa mwana kondoo kamilifu.
Haleluya.
Alikuwa parfait, alikuwa anaeneza. Hatuna mashaka ndani ya Pasaka wetu.
Tunamwamini na tunamkubali kwamba Mungu Baba alimkubali sawasawa. Ndani yake sisi tukakubaliwa kama Pasaka wetu.
Ndiyo.
Ndani yake sisi tukakombolewa kama Pasaka wetu. Sawasawa na vile wana wa Israeli walikombolewa kwa njia ya ule mwana kondoo, mwana mbuzi waliyemchinja bila kasoro, bila lawama. Na sisi wetu bila dhambi, bila kasoro, bila lawama, akatuletea kuhesabiwa haki mbele za Mungu Baba.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Asifiwe sana.
Nizungumzie jambo la tano, sasa ndagusia mengi leo. Katika kushiriki ule ulaji wa Pasaka, wana wa Israeli walijiingiza katika kifo cha huyo mwana kondoo aliyekufa mahali pao. Inamaanisha wao, ninataka kusema nini? Wakati wanakula ile Pasaka, wakati wanashiriki ile Pasaka, ilimaanisha kwamba wanajiidentifie katika ile mauti ya ule. En d'autres termes, wana uhakika na imani kwamba huyu aliyekufa tumekombolewa kwa njia yake. Na sawa na mshiriki na kumula, kuna roho ya shukurani kwamba hakuna hukumu tena juu yetu, hakuna tena lawama juu yetu, hakuna kifo tena juu yetu.
Hakuna. Haiko tena. Ndiyo.
Maana huyu mwetuko tunamla alishabeba mauti yetu, alishabeba uzima wetu.
Kapata uzima.
Ile njia ya kumula yeye aliyekufa inamaanisha tumepewa uzima, tumepewa uhai.
Haleluya. Kweli. Ndiyo.
Maandiko matakatifu nayo inatuonyesha kwetu sisi Agano Jipya. Vivyo hivyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunajiingiza katika mauti ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunajiidentifie katika mauti ya Kristo Yesu. Yaani tuna furaha ya kusema huyu tunayemshiriki amekufa mahali petu, amekufa kwa nafasi yetu, ametukomboa sisi.
Ndiyo.
Sifa kwa Mungu wetu. Na mauti yake inatupa uzima.
Kweli.
Sawa sawa na vile mauti ya ule mwana kondoo ilihuisha wale wana wa Israeli, vivi hivi sisi mauti ya Kristu imetupa uzima.
Amina.
Amekufa kwetu ungekufa, amezarauliwa kwetu ungezarauliwa, ametukanwa kwetu ungetukanwa.
Ndiyo.
Heshima ile aliyoipoteza kwa njia yake tumeipokea.
Tumeipokea.
Asifiwe Mungu Baba.
Amen.
Ametoa uzima wake ili sisi tuwe hai.
Kweli.
Tusome maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Munaisomaga kila siku, mtaelewa zaidi leo. Wakorinto wa kwanza 10:16 mpaka 17. Wakorinto wa kwanza sura 10 aya 16 mpaka aya 17.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kikombe kile cha baraka
Barikicho
ndiyo. Je, si ushirika wa damu ya Kristo?
kabisa ile kikombe cha baraka tukibarikicho, ile divai tunatumia mahali pa damu ya Yesu Kristo. Paulo anauliza, je, hatuingizwi katika ushirika wa damu ya Yesu? Sifa kwa Mungu wetu.
Amina. Mkate ule tumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
Tumegao si ushirika wa mwili wa Kristo. Inamaanisha wa Kristo, nataka niwape somo la kiroho. Katika meza ya Bwana tunaingizwa katika kufa na kufufuka kwa Kristo.
Amina.
Ni sembole ya kujiidentifie katika mauti ya Kristo.
Ndiyo.
Ile wakati tunakamata kikombe tunakunywa, mkate tunakula, ni alama ya kujiidentifie mu mauti ya Kristo. Ni alama ya kujiingiza mauti ya Kristo.
Ndiyo.
Na mshitaki akija kutushitaki kwamba sisi ni wenye dhambi, anakutana tayari tulishaingizwa mkufa na kufufuka kwa Kristo.
Ndiyo.
Tulishaingizwa mudamu na mumwili ya Kristo.
Yo.
Yenye bangetushitakia banakutana zamani ilishaka kuwa redempte mwa ile mauti na damu ya Yesu. Me kwa njia gani tunajiingiza mule ndani? Ni kwa njia ya meza ya Bwana. Sasa tunakula meza ya Bwana, tunajiingiza katika Pasaka wetu.
Haleluya.
Desole kwa Mkristo anakwepa meza ya Bwana. Ninakupa pole wewe mwenye unakwepaka meza ya Bwana. Ni kujideconnecte, ni kujikupe, ni kujikata ushirika wewe na Kristo Yesu na mwana kondoo.
Ndiyo.
Hamwone huduma aliyowafanyia mwana kondoo kule Misri. Vivi hivi kwetu sisi mwa hii dunia ya dhambi ya mabaya. Shetani akitutafuta mu repertoire yake hatuoni tena. Shetani akitutafuta mu vitabu vyake hatuoni. Hukumu yetu juu ya dhambi imeingizwa, imekombolewa katika damu na mwili wa Kristo Yesu.
Amina.
Endelesha usomi.
Aya 17. Kwa kuwa mkate ni mmoja,
Mkate ni mmoja.
sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Amen.
Mkate ni mmoja, divai ni moja. Inamaanisha nini? Inamaanisha mwana kondoo wetu wa Pasaka. Turudie pale kwa Wakorinto wa kwanza 5:7. Maana Pasaka wetu alishakatolewa zamani, naye ni nani?
Ndiyo.
Ni Kristo Yesu.
Haleluya.
Sasa sisi tulio wengi tumeingizwa ndani ya ule mmoja.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Mjitahidi kuheshimu meza ya Bwana juu inabaidentifie tena katika Pasaka, inabaingiza katika ukombozi, inabaidentifie, inabaondolea kufa mwenye angebatafuta na kutana mumejiingiza mle ndani.
Kabisa.
Ile sembole ya kula na kunywa ni alama ya kusema nimeingizwa katika mauti na kufa na kufufuka kwa Kristo. Hukumu sina tena, ghadhabu haiko tena juu yangu.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Siyaacha bado. Soma ile sura 11 mstari 24 ya Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 11 aya 24.
Usome kirefu pale mpaka 27.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Na mimi sawasawa nasoma hapa ni kusema kila mara muifanye mkwe mnajiidentifie. Haleluya.
Amen.
Amena.
Sasa hawa wenye wanatumikisha mashini watanielewa zaidi na maordinateur. Maana yake mkwe mnajimetre a jour, mkwe
Amen.
Yo.
mnajiactive.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Inamaanisha kila mara tukiingia kumeza ya Bwana tunajimetre a jour
Ndiyo.
Amen.
mukombozi wetu.
Ndiyo.
Tukiingia kumeza ya Bwana ni sawa vile tena tuna active antivirisi mu mashine yetu ya kiroho. Na virisi hata ikuje kushoto au kulia inakutana tuko mise à jour.
Ndiyo.
Que Dieu soit loué.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Fanyeni hivi kila mnikumbukapo.
Ya.
Inamaanisha kila leo tujiingize mdamu, mkifo, mumauti ya Kristo. Uendeleshe usomi.
Aya 25.
Inasemaje?
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Fanyeni hivi kila mnywapo.
Inamaanisha kwamba sasa tunakunywa damu ya Yesu pia tuna renouveler alliance yetu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amena.
Ni agano tumeagana, ni kiapo tumeapa. Na kila kuisherekea ni alama sawa vile tena tuna renouveler, tunahuisha tena, tunaumba tena upya mapatano yetu na mkombozi wetu, Pasaka wetu kabisa.
Ndiyo. Kweli. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndiyo.
Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Na ukinywea kikombe mwaitangaza. Haleluya.
Amen.
Tunaanose kwa shetani, tunaanose kwa mapepo ya kwamba tulishakombolewa, hatuna deni yenu, hatuna litige kwenu, hakuna chochote mtatudai, hatuko wadeni wenu.
Ndiyo. Hakuna.
Tunatangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ajapo. Ndiyo.
Sifa kwa Mungu.
Amen.
27 ndio ya mwisho.
Inasemaje?
Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Aulaye mkate huo
Amina.
Pale ni tahadhari sasa kwa Wakristu. Sasa tuna renouveler alliance yetu, tunajiidentifie mule ndani, lazima tujihoji kwanza, tuepuke na dhambi na mabaya, tusijipe laana, japo imechinjwa kwa ajili yetu ili tugeukie baraka.
Yo.
Libarikiwe jina la Yesu.
Amen.
Jambo la sita ni nini? Jambo la sita linataka kutuonyesha juu ya ile hisopo ya kunyunyiza damu. Ile hisopo ya kunyunyiza damu ilitaka kumaanisha nini? Wakati wanaume wa Israeli wanashika ile hisopo na wananyunyiza ile damu juu ya vizingiti vya nyumba na juu ya miimo ya milango, balitaka kusema nini? Hii ilikuwa ni alama ya imani na utiifu kwa Mungu. Haleluya! Na kwa njia hii wakajua wamekombolewa.
Amena. Amena.
Ninarudilia kwa wenye wanaandika, ile hisopo ya kunyunyiza damu katika mkono wa Myahudi wa wana wa Israeli kwa Kutoka 12:28, Kutoka 12:28. Siko nasoma yale maandiko ya Agano la Kale, niko nasoma tu ya Agano Jipya kusudi tulinganishe. Hii ilikuwa ni alama ya imani katika mkono wa Musa, katika mkono wa wale wanaume. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha sabako na ile hisopo ya damu mikono yao, Ilikuwa ni alama tunakuheshimu wewe Mungu, hatuna buyuai mbele zako, lakini tunaamini kwamba iye tuko tunafanya kuko kitu itatuzalia, tutakombolewa wala hatutakufa tena. Vivyo hivyo kwa kanisa tunatakiwa kwamba kwa njia hii ya damu ya Yesu Kristu tunatakiwa kuwa na utiifu na heshima ya kujishusha ili tupate kukombolewa. Hakuna ukombozi bila utiifu na bila imani. Kanisa mnatakiwa muwe watiifu mbele ya Yesu, watiifu mbele ya mwana kondoo, watiifu mbele ya Mungu, na ukombozi utaonekana. Waibrania 11:28. Waibrania kumi na ngapi? 11:28. Karibu msomaji.
Ndiyo. Waibrania 11:28.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa imani akaifanya Pasaka.
Kwa imani Musa ule kwa imani akaifanya Pasaka
na kule kunyunyiza damu,
na kule kunyunyiza damu,
ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse
asiwaguse wao.
Amina.
Haleluya. Walikuwa nayo katika mkono, lakini ilikuwa alama ya imani, ili kwamba ule wa kuangamiza asifanye nini? Asiwaangamize wao, awautrepase, awapitie, awatambukie. Sifa kwa Mungu wetu. Tukisoma maandiko matakatifu kwa Warumi sura 1 aya ya 5, inatoa shauri kwetu kwamba sisi tuliookoka hakuna imani bila utiifu. Haleluya.
Amen.
Tusome pale mpendwa.
Warumi 1 aya 5.
Warumi 1 aya 5.
Katika Yesu tunasoma.
Amen.
Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani.
Voila.
Kwa ajili ya jina lake.
Amina. Wapendwa, hakuna imani bila utiifu. Kukiwa imani kusudi mpate ukombozi katika imani, mnadaiwa muwe watiifu kwa imani. Haleluya.
Amen.
Twende pale pale Warumi 16:26. Waibrania 16:26. Nayo inairudilia tena. Warumi tafadhali. Warumi 16:26.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani.
Ili waitii imani. Amina.
Amina.
Kama vile wana wa Israeli kwa njia ya utiifu ya maagizo yenye Mungu aliwapa juu ya Pasaka, kwa imani wakakombolewa. Vivi hivi tuliookoka kanisa tunatakiwa tuwe watiifu wa imani. Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Jambo la saba hapa nilimalizie mbele niingie kwa nukta ya kufuata katika somo ya uwezo wa Pasaka. Mwanakondoo alitumiwa na mkate bila chachu. Mwanakondoo alitumiwa na mkate bila chachu. Ingali tu pale kwa Kutoka 12 na aya ya 8. Kutoka sura 12 na aya ya 8. Tufahamishe kuwa katika Biblia chachu ni mfano wa dhambi na rushwa. Ni sembole ya peshe na corruption. Bakisema chachu katika Biblia inamaanisha dhambi. Pale kwenye tulisoma kwa Wakorinto wa kwanza 5:7 inasema jisafisheni na chachu na donge mukawe donge jipya. Pale inamaanisha tujisafishe na dhambi. Chachu ni sembole ya dhambi na corruption. Mkisoma Kutoka 13:7, mimi sitasoma nyinyi peke mnaweza soma mtaona vile. Mkisoma Mathayo 16 na aya ya 6 mtaona ile. Mkisoma Marko sura 8 na aya 15 mtaona zile habari. Kutoka 13:7, Mathayo 16:6, Marko 8:15. Hii ilimaanisha kutengwa kwa wenye kukombolewa toka utumwa. Haleluya.
Amen.
Ile kula mwana kondoo pamoja na mkate usiotiwa chachu ilikuwa sembole kwamba kutengwa kwa watakaokombolewa na utumwa.
Amen.
Kuwatofautisha na wana wa Israeli na wana wa Misri. Ile Mungu kuambia mtumie mkate usiokuwa na chachu ni sembole ya kutengwa na. Nilisema tena juzi na jana, Bana ba mettre à part, mise à part, wanatengwa. Haleluya.
Amen.
Ile njo maana ya kusema mkate yenu isiamo chachu, ni alama ya kusema mumetengwa, mumefanywa kuwa, mumefanywa mali pekee, mumefanywa taifa, mumefanywa kuhani, mali bora. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Na sisi sasa inataka kusema nini? Inataka kutuambia kwamba sisi tuliookoka lazima tutatengwa na dhambi.
Amen.
Haleluya. Tutawekwa kando. Sifa kwa Mungu wetu. Tuisome katika Biblia muone kama Petro anairudilia. Tukizungumzia wapi hapa? Tukiangalia Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura 2 na aya yake ya ngapi? Ya 7.
Ndiyo.
Usome aya yake tu.
Okay.
Uruke aya ya 9 ufike aya ya 10.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza, tuilinganishe yale maandiko tuone kama eske na ni sisi kweli na sisi tulishatengwa kuweka kando. Sisi tuliokombolewa hatutakiwi tena kuwa na chachu, yani dhambi katika maisha yetu.
Asha.
Musikie jinsi njia ya imani ilishakatufanya.
Ndiyo.
Petro wa kwanza sura 2 aya ya 7, usome aya yake tu.
Ndiyo.
Kisha tunaruka aya ya 9 mpaka ya 10.
Asante. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini.
Basi Heshima hii ni kwenu ninyi mlioamini. Tunataka ona zile heshima kwetu sisi tulioamini.
Ndiyo.
Zinapatikana kwa aya ya ngapi? Kwa aya ya 9.
Aya ya 9.
Oh, isome.
Bali ninyi ni mzao mteule.
Haleluya.
Amen.
Tulishafanywa moja mzao mteule.
Haleluya.
Mbili, Ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme.
Tatu, Taifa takatifu.
Taifa takatifu.
Nne, watu wa milki ya Mungu.
Watu wa milki ya Mungu. Mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita
Haleluya. Mupate mtoke wapi?
Gizani.
Simesikia mtoke, maana yake mumetengwa, mtoke gizani.
Ndiyo.
Mtoke dhambini.
Kabisa.
Pasaka wetu Yesu Kristo na sisi alikuwa bila chachu, alikuwa bila dhambi.
Ndiyo.
Na ili inamaanisha sisi tutengwe. Ametutenga, ametuweka kando.
Ndiyo.
Heshima hii ni kwetu sisi tulioamini.
Kabisa.
Kama uko unaandika ya kwanza, mumekuwa mzao mteule.
Mzao mteule. Haleluya.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Tangu tulipoamini Pasaka wetu ametutenga.
Ndiyo.
Kama vile alivyotenga Pasaka wa Agano la Kale, alivyotenga Wayahudi na watumwa, alivyowatenga toka muutumwa, alivyowatenga toka nchi ya Misri. Na sisi Pasaka wetu ametutia kando.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ametupa heshima. Na heshima ile tangu alipotuondoa katika dhambi, alipotutenga na dunia, alipotutenga na mabaya, alipotuondoa katika zile jamaa zibaya za wachawi walio zimewea, akakutosha mle, akakutenga, akakufanya kitu cha kwanza mzao mteule, mbuluzi mlugha yetu, prese mlugha yetu. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kitu cha pili akakufanya ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa Haleluya.
Oh, kesho tutaiona pazia likapasuka kusudi sisi tunaanza kaingia patakatifu sisi wenyewe.
Amina.
Maana kuhani wetu ametuingiza mle ndani.
Kabisa.
Inamaanisha sisi wenyewe kwa njia ya Yesu tunaanza kaita Baba na anatusikiliza bila mediasio yoyote. Haleluya.
Amen.
Wakati wenzetu wa Agano la Kale walipitia kwa kuhani awasemee, lakini sisi tunalia Aba, yaani Baba, na anasikia na ametupa ile heshima sisi tulioamini. Tumeitwa mzao mteule.
Mteule.
Kwa Kiswahili ingine wana. Tumeitwa wana. Nous sommes des fils des filles adoptifs. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa njia ya ukombozi wa Pasaka tumefanywa wana. Hatuna woga, hatuna shaka. Tunamkaribia Mungu Baba kwa njia ya Pasaka kama wana. Pasaka imeleta